Tumalizie na jambo la mwisho. Yule bwana mmoja mkewe baada ya kumuudhi akaamua nitamtia adabu leo. Yule paka umtie adabu. Akaingia nyumbani na bakora nzuri, alimcharaza mke wake kipigo mpaka mke akafa. Piga sawasawa mpaka mke akafa kwa kipigo kile. Kisha akashtuka, mimi nimeua, nitafanyaje? Akaufunga mlango vizuri wa nyumba, akatoka nje kwenda kutafuta ushauri kwa rafiki yake. Na kuna marafiki tunajua ushauri wao. Wewe ukienda badala ya kuotoe ya kuingiza kabisa ndani. Bana, mimi nampiga mke wangu ankufa, sasa fanyeje? Unishauri vipi hapo, nisaidie. Yule akamwambia subiri kidogo. Akanyamaza, kisha akamwambia nishapata wazo. Ehe, wazo gani? Amwambia angalia mtu mwingine mwanamume umuue. Ongeza maiti ngapi? Ya pili. Kisha mchukue, nenda naye kwako, ukambwage pale kando ya mke wako. Alafu ita watu wa mke, ita watu wa yule, ita watu wa mke, waambie nilimuua huyu kwa sababu ninampata na huyu. Mimi nikitoka kumbe watia wanaume hapa. Akaona wazo mahali pake ile itaingiliana hii. Akaenda njiani akamwona kijana yapita, bana njoo kidogo, kuna kitu takusaidia hapa nyumbani kwangu chanishinda kukienua, kuna watu wana roho za kibinadamu sio kidogo. Sawa, kijana akaja akaingia ndani, bwana akamshika akammaliza yule kijana akambwaga pale. Kisha akawaita watu wa mke, hawajui watu wa yule mume, akawaita watu wa mke, bana mimi nimemuua binti yenu. Sababu ya kumuua ni kwa sababu nimempata nao kijana. Watu wakaanza kumsema binti yao, sisi tumemlea vizuri, hana maana kabisa, kumbe mume wake akitoka. Wakamzungumza kwa kweli binti yao. Bwana yuwajua fika na waua wote, mimi mwenyewe bila kosa. Yule aliyotoa ushauri ameketi nyumbani amsubiri kijana wake arudi, kimya. Amsubiri kijana wake arudi, kimya. Akaona kiasi cha kusubiri subiri, wacha nende kwa rafiki yangu kule nikamuulize kumeendaje, siwezi muacha katika hii situation. Akaenda kule, vipi kumeendaje? Nilifaulu, nilipata mtu nikamwangusha, hebu muone kijana wake. Hawezi kusema kwamba mimi ndo nilitoa ushauri huu, kwa sababu yote yamemrejelea yeye mwenyewe. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahlihi. Ndugu zangu.